الطاهرين. Inshallah leo tutajifunza masala machache kuhusiana na masala ya sheria ya Kiislamu, ambapo kwa utangulizi tu tutatanguliza ni mtu gani ambaye anatakiwa kutekeleza ahkamu za Kiislamu au sheria za Kiislamu. Sheria kwa ujumla, sheria zote, swala, swaumu, kufunga, haj, zaka na khumsi na vinginevyo vyote ambavyo ni wajibu katika Uislamu. Kuna masharti mawili makuu na wengine wametaja masharti matatu, lakini ambaye ni muttafaqu alayhi, maulama wote wanakubaliana nayo, ni masharti mawili. Yani mtu awe mukallaf lazima awe na masharti mawili makuu. Nayo sharti la kwanza ni mtu huyo awe na akili, ndipo sheria inamuhusu na ahkam itakuwa ni wajibu kwake kuzitekeleza. Kwa hiyo mtu ambaye hana akili, sheria haimuhusu wala hataulizwa chochote kuhusiana na masala ya sheria. Jambo la pili ni albulugh, mtu kuwa amebalehe. Kwa mwanamme au amefikisha umri, ametimiza miaka 14 na ameingia mwaka wa 15. Na kwa mwanamke awe ametimiza miaka 9 ameingia mwaka wa 10, yani imeshakamilika. Lakini miaka hiyo ihesabiwe kwa miaka ya hijiria, sio shamsia, yani kwamba kwa miaka ya Kiislamu vile Waislamu wanavyohesabu kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja. Kwa hiyo masharti haya mawili makuu mtu akiwa nayo, basi inatakiwa aweze kutekeleza sheria zote za Kiislamu. Sasa vile vile hata swala la saumu inatakiwa awe na masharti haya makuu mawili. Tukizungumza kuhusiana na saumu, maana ya saumu ni kujizuia kutokana na vile ambavyo tutakavyovitaja baadaye ambavyo vinabatilisha saumu, kuanzia adhana ya alfajir au kabla yake kidogo mpaka adhana ya magharibi, pale inapoingia magharibi na jua linapozama. Hiyo ndo maana ya saumu kisheria. Saumu imegawanyika sehemu kuu nne. Vigawanyo vya saumu viko vinne. Kuna saumu alwajib, saumu ambaye ni wajib, mtu ni lazima aitekeleze, na kuna saumu alharam, saumu ambaye ni ya haram, mtu haruhusiwi kufunga, na kuna saumu almustahab, na iwe ni mustahabu mtu kufunga, na kuna saumu almakruh, na saumu ambaye ni makruh, ambaye si vizuri mtu kuifunga katika zile siku. Kwa hiyo vigawanyo vikuu vya saumu ni vinne. Saumu alwajib ziko 8, na wengine wakasema ziko 7 katika maulama. Kwa kuzigusia na kuzifahamu kwa leo, kesho tukianza moja moja mpaka pale Mungu atakapotuwafikisha tutakapofika. Lakini saumu ya kwanza ya wajib ni saumu shahri Ramadhani almubarak, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni saumu alwajib kwa yule ambaye atakuwa na yale masharti ambayo tumeyataja. Kuna saumu alqadha, mtu ambaye aliacha mwezi wa Ramadhani ambaye anatakiwa alipe, hiyo ni saumu alwajib vile vile. Na kuna saumu alkafara, na saumu ya kafara kwamba mtu alifuturu mwezi wa Ramadhani Akafanya jambo ambalo linasababisha kafara, kuna kafara ya kufunga siku 3, kuna kafara ya kufunga siku 10, kuna kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo hiyo ni saumu al-kafara. Na vile vile kuna saumu al-ijara au al-istijar, saumu ya mtu ambaye labda alifiwa na mzazi kisha akatoa pesa akampa mtu mmoja ili aweze kufunga kwa niaba ya yule mzazi wake ambaye alifariki ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu alikuwa hakufunga. Inaitwa saumu al-ijara. Na kuna saum yaumu thalith lil'itikaf. I'tikafu yenyewe ni mustahabu, lakini mtu akitaka kufanya itikafu inatakiwa awe amefunga, na inatakiwa afunge zaidi ya siku 3. Kwa hiyo akifunga siku 2 haruhusiwi kuacha siku ya tatu, ni lazima ile siku ya tatu aifunge. Kwa hiyo ile siku ya tatu ya saumu al-i'tikaf ni wajib. Vile vile kuna saumu ya kufunga kwa yule ambaye hakuweza kuchinja mnyama katika haji, anafunga siku 10, siku 3 akiwa haji na siku 7 atakaporudi nyumbani kwao, akishafika kwao. Kwa hiyo na ile ni saumu alwajib. Na vile vile kuna saumu ya nadhr. Mtu akisema Mungu akinijalia mtoto basi nitafunga siku kadhaa, basi ukijaliwa kile kitu ni lazima ufunge, na usipofunga utakuwa umefanya kitendo ambacho hakitakikani na sheria. Na ya nane ambayo kuna ikhtilafu baina alulama ni saumu ya mtoto mkubwa wa kiume kwenye familia ambaye mzazi wake alifariki na hakufunga, basi yule mtoto ni wajibu kuzilipa zile saumu za mzazi wake, mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo hata kama wametangulia mabinti wengi, lakini yeye ndio wa kwanza wa kiume, basi sheria itamgusa yeye, ni lazima afunge kwa niaba ya baba yake. Kwa hiyo kwa haya machache, nasalullah alauna wattawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.